Na Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, nipende kutoa onyo ya kwamba wale wanaopenda kutumia Biblia za simu kwenye ibada, yani wanaopenda kutumia simu ibadani, yani kama Biblia, sikiliza nitoe onyo hili. Hiyo Biblia ni ndio ni nzuri, lakini imeshaanza kufutwa mpendwa. Sikiliza, soma neno utanielewa. Soma waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 15 kwenye simu yako, alafu usome na kwenye Biblia takatifu. Soma Wakorintho wa kwanza 6:20 kwenye simu yako ili unielewe. Soma na kwenye Biblia takatifu. Tuwe macho, Yesu yu karibu kurudi, wakati umeisha wapendwa. Asante na Mungu awabariki.
Moja ya sababu ambazo shetani amewakamata hadi watakatifu, amewakamata hadi warokole, amewakamata hadi wachungaji, amewakamata hadi manabii ni mpango wa shetani ametengeneza mpango sasa kwenye simu, kuna Biblia kwenye simu. Sasa waumini walio wengi sasa hivi hawanunui hizi Biblia. Acha nikufungue kitu. Waumini walio wengi sasa hivi hizi Biblia hawazinunui. Mtu anaenda kununua simu na anapoinunua ile simu ana download hiyo Biblia. Hiyo Biblia inakuwa imekaa kwenye simu, itakaa kwenye simu. Kwa hiyo huyu mtu anaona, mwingine anaona uvivu kubeba Biblia kutoka nayo nyumbani kwenda nayo kanisani, anaona ni heri abebe simu yake aondoke nayo kwa sababu imebeba Biblia. Sasa subiri nikwambie, nikufungue kitu ambacho wewe hujakijua katika mpango wa shetani. Hizi Biblia itafika sehemu zitaacha kuzalishwa. Itafika sehemu hizi Biblia hazitaonekana kwenye viwanda. Yawezekana usinielewe, lakini itafika sehemu hizi Biblia hazitaonekana. Na katika kutokuonekana kwake, watu wengi watakuwa wanaamini simu na watakuwa wanaamini Biblia zilizopo kwenye simu. Sasa shetani mpango wake, endapo kama hiki kiwanda kinachotengeneza Biblia kitakapokwisha au kitakapoacha kutoa Biblia, shetani anafunga huo mlango wa Biblia zilizopo kwenye simu. Hapo ndo watakatifu wengi wataona kwamba kumbe ulikuwa ni mpango wa shetani. Neema. Wengi sasa hivi mnaona kwenda kununua hii Biblia, hii Biblia unavyoiona hii Biblia hii Biblia inauza shilingi 18,000 pamoja na kava lake haizidi 25,000. Hii Biblia watu wengi mnaona ni heri nikanunue simu ya 500,000, 10,000, 100,000 huko, mnashindwa kwenda kununua hiki kitu na kukaa nacho ndani. Mnamiliki simu, mnatembea nazo, mnafanya kila kitu kwenye simu zenu, lakini bado